Maboresho yaliyofanywa na bandari ya Dar es Salaam yamemrudisha mteja mkubwa wa kutoka Zambia, kampuni ya MM Intergrated Steel Mills, baada ya kuamua kupitisha shehena ya mizigo yake tani 120,000 na kuachana na bandari ya Mombasa nchini Kenya aliyokuwa akiitumia hapo awali. Akizungumza wakati wa kupokea malori 14 yenye shehena ya mitambo ya migodini inayokwenda Zambia, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA Deusdedit Kakoko amesema mteja huyo amerejea baada ya kuridhishwa na utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa upande wake, wakala wa mizigo wa kampuni hiyo Azim Dewji amesema MM Intergrated Steel Mills itakuwa inapitisha tani 4,000 hadi 10,000 za mizigo kila mwezi katika bandari ya Dar es Salaam.
Sasa tumeongeza uwezo wetu wa tani 10,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa maana kuanzia sasa mpaka mwakani, katika kipindi hiki tunaweza tukapata mzigo mpya ambao umepitia katika juhudi ambazo mwenzetu Dewji ameona zifanye wa tani 120,000. Tunamshukuru sana ndugu Dewji, tunawashukuru wale wenye mzigo, na tunadhani hatua kama hizi zikiendelea hata kwa wadau wengine, kwa kweli tutapata meli mpaka tushindwe kuzihudumia.
Hatuwezi tukaona kwamba sisi ni Watanzania halafu mzigo utoke hapa wakati tuna bandari, tuna barabara ambayo zinaweza zikafikia mzigo haraka. Mzigo unapotoka nchi ya jirani, labda nichukue mfano Mombasa. Unapotoka Mombasa, mzigo unapoenda ambao ulikuwa wanakusudia kuipeleka, unatoka Kenya, unaingia Uganda, unaingia Rwanda, unaingia Burundi, ndio unafika Kongo. Mzigo wa kwetu hapa ukitoka hapa inaenda moja kwa moja Burundi, unaingia Kongo. Sasa kwa kuwafahamisha, kila mpakani kuna kuwaga ucheleweshaji wa siku 2, siku 3. Ukichukua hizo mipaka mitatu minne, tayari siku zako 10 zimeishia bandarini. Na sisi tumewahakikishia kwamba kwenye siku 10 mzigo huu utakuwa umeshafika.